Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langu jina ni Abdulkarim Mustafa. Ama kwa hakika leo nimeweza kuwaletea huu ugonjwa ambao umewashika au shika na kuwasumbua watu wengi, sio tu Tanzania, hapana, pia nchi nyingi ambazo. Leo tuangalie ugonjwa ambao unaitwa ugonjwa wa vidonda vya tumbo, kwa Kiingereza ulcers. Ulcers ni ugonjwa upi? Ulcers ni ugonjwa ambao husababishwa na bakteria aina ya Helicobacter pylori au Helicobacter pylori wanaenda kushambulia duodenum. Sema duodenum maana yake wanashambulia utumbo mdogo au wanaenda kushambulia kuta ya tumbo, wanaenda kuila, wanakula kuta ya tumbo, na pia wanaenda kushambulia duodenum dogo na kupelekea maumivu makali sehemu hizo, ambapo sasa watu kupelekea na gonjwa hili hatari la vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinaweza kugawanyika katika sehemu kubwa mbili kama ambavyo nimesema. Kwanza kuna gastric ulcers ambazo hizi mara nyingi kushambulia ukuta wa tumbo, lakini kuna duodenal ulcers ambazo hivi vidonda vya tumbo ambavyo vinashambulia mdogo. Ukiachana na bakteria hii ya bakteria, pia ugonjwa wa tumbo husababishwa na bakteria ambao mara nyingi binadamu wanawapata wakiwa wadogo, na bakteria hizi husababishwa na aina ya vyakula hasa vya asidi. Ikiwa mtoto kalishwa vyakula vingi vya asidi, vinaweza kupelekea baadaye kuanza kupata tatizo la tumbo. Tuangalie sababu za ugonjwa wa tumbo. Ni zipi sababu za ugonjwa wa tumbo? Ugonjwa wa tumbo sababu nyingi sana zinazosababisha ugonjwa wa tumbo ni vingi sana. Kwanza kwa haraka haraka kuna kuruka mlo. Kuna baadhi ya watu hupuuzia baadhi ya mlo. Watu mwingine wanakuambia hali ya sasa hivi maisha magumu, hali milo mitatu, wanashindwa kujua kwamba unaweza kupelekea matatizo hasa kwenye upande wa vidonda vya tumbo. Lakini pia ukiachana kuruka mlo, pia msongo wa mawazo. Japo sayansi inathibitisha kwamba msongo wa mawazo hauendi kuathiri direct mfumo wa tumbo, ila msongo wa mawazo unaweza ukapelekea kubadilisha ratiba ya milo, unaweza ukapelekea aidha kula sana au ukapelekea kula kidogo, ambapo hivi vinaweza kupelekea kupata matatizo haya ya ulcers, duodenum na gastric ulcers. Kwa hiyo hivyo tusipuuzie swala la kuruka mlo, lakini tusipuuzie swala la mawazo mengi kupita kiasi kusababisha magonjwa madonda ya tumbo. Lakini pia kutumia dawa zenye steroids nyingi. Ninapozungumzia steroids nyingi hapa tunazungumzia mfano wa hizi dawa. Kuna baadhi ya watu wengi akishikwa ugonjwa kidogo kidogo aspirin. Jamani, aspirin sio dawa nzuri ya kutumia mara kwa mara kwa mara. Aspirin sio dawa nzuri ya kutumia mara kwa mara, kwani aspirin mara nyingi.